Nikusalimu rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Mungu ametuachilia neema ya kuzidi kujifunza. Unapoomba sana, unapokuwa muombaji sana, tegemea haya kukukuta kwenye ulimwengu wa roho. Tegemea haya kutokea kwenye maisha yako. Tegemea haya kuwa ni sehemu ya maisha yako. Mtu yote anayeomba sana, alafu kwenye maombi yake ukute anaishi maisha matakatifu, anasoma neno, anaweza kukesha, anaweza kufunga, lakini pia na kuwa mtu mwema wa kuwasaidia watu wengine. Haya ni mambo ambayo yatamkuta kirahisi. Kwanza ni rahisi kuchaguliwa na Mungu. Mungu anawaita waombaji na anawapenda waombaji. Kwa nini? Kwa sababu ndo wanaoweza kuleta ufalme wa Mungu hapa duniani. Maombi ni mawasiliano kati ya Mungu na mwanadamu. Maombi ni kuita uwepo wa Mungu utawale hapa duniani. Ndio maana Yesu akawafundisha wanafunzi wake kusali, akawaambia mkisali salini hivi. Ukisoma kile kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 mpaka 13 kwamba ufalme wako ufike hapa duniani kama huko mbinguni, na mapenzi yako yafike hapa duniani kama mbinguni. Kwa hiyo ombi namba moja la Mungu analolihitaji kwa mwanadamu ni yule mwanadamu anayehitaji aombe Baba ufalme wake uje hapa duniani na mapenzi yake yatimie hapa duniani. Ndio maana tunamwona Mungu alipotaka kuwakomboa wana wa Israeli, anamtuma nani? Alienda kumtuma Musa. Tunaona Yesu alipotaka Mungu alipotaka kukomboa ulimwengu, anamtuma mwanae wa pekee Yesu Kristo. Soma kitabu cha Yohana 3:16, nakwambia kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hadi akamtoa mwanae wa pekee ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo mwanadamu anapoanza kuwa ni intercessor. Intercessor ni nani? Ni mhudumu au mwombaji, mtu anayesimama katikati ya Mungu na mwanadamu. Ni mtu ambaye anaombea watu wengine, ni mtu ambaye anasimama kwenye gepu la kutaka watu wengi wawe na uhusiano na Mungu. Sasa ukiona umefika hiyo level ya kuomba sana, labda unanena kwa lugha labda masaa hata mawili matatu masaa kuna mtaalamu mmoja na mchungaji mmoja ni wa Nigeria, anaitwa Apostle Babalola. Yeye alikuwa anaomba hata masaa matatu, alikuwa anaweza kuomba hata siku tatu. Siku tatu yupo anaomba. Nakwambia aliomba mpaka sehemu kwenye mwamba alipokuwa anapiga magoti pakachubuka, pakaweka mashimo. Alikuwa ni mtu ambaye anaweza kuomba, viumbe vya ajabu vinashuka hapo hapo. Kipindi kile cha injili yake alikuwa si mtu ambaye ungekuta na ana labda kuna vyombo vya habari, matangazo, hapana. Lakini alikuwa akiweza kupiga akiomba, malaika wanatokea kupitia viumbe tofauti tofauti vinasambaa mtaani au kwenye nchi au sehemu mbalimbali vikitoa taarifa. Alikuwa na kengele yake, ina maana inatiwa nguvu kupita kawaida, na watu wanakuja kwenye mikutano yake na anajaza watu. Alikuwa anaweza kuita moto. Kwa hiyo na wewe unapoanza kuwa ni mpenda kuomba, hapo ndipo kusudi la Mungu litaanza kutimia kwenye maisha yako. Mungu atakuita, Mungu atakwambia, bana, nakuhitaji ukanitumikie, ukanifanyie 1 2 3. Kwa hiyo tunapoomba tunafungulia mbingu. Tunapojitakasa tukaacha dhambi, tunatengeneza urahisi wa Mungu kututumia. Tunapoamua kubadilika na kuziacha njia zisizompendeza Mungu, alafu tukawa waombaji, ndugu, nakwambia Mungu atasema na wewe kwa sauti au kwa ndoto. Anaweza kuanza kwa ndoto, anakuonyesha unajenga madhabahu, au anakuona unawatumikia, au anakuona akikubariki, au watumishi wakikuombea, anakuonyesha, lakini baadaye ataweza kutamka kwa sauti kwamba njoo na kutuma ukanitumikie, labda ukanijengea madhabahu, mimi ni Mungu wa Ibrahimu, Isaac na Yakobo, ukafanye 1 2 3. Mimi ninachokwambia ni kitu ambacho nakijua kwa sababu ni mamilioni ya watu wengi naongea nao, ni mamilioni ya watu wengi na wajua. Ni mambo mengi sana Mungu pia amesema nami kwa habari za watu wanaotaka kumtumikia. Kwa hiyo usikate tamaa, usichoke, usijione mnyonge, usihisi kama wanaotumiwa labda wao wana hadhi tofauti. Utakapokuwa mwaminifu ukawa mwombaji, Yote haya unayoyaona, ishara, miujiza, maajabu unaweza kufanya, lakini si wewe unayefanya. Ina maana Mungu ndani yako au Roho Mtakatifu ndani yako atakuwa na manifesti. Kwa hiyo kasi yako ya kuwa mtiifu, mnyenyekevu na kuruhusu Mungu akutumie katika maombi unapokuwa mwombaji, ina maana ni rahisi sana kutengeneza uwezekano wa kutumiwa na Mungu. Nawapenda, God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.